Naitwa Violet Ramsey, natokea usharika wa Forest, ni mwimbaji wa kwaya wa Injilisti. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana sana kwa kutufikisha hapa. Maanake tumepita misukosuko mingi sana, mambo mengi sana, tumetukana, tumedharauliwa, lakini nashukuru Mungu yeye asiyelala na ambaye sio mchoyo, hatimaye leo amejibu maombi yetu. Kama mnavyotuona tuko hapa kwa ajili ya kurudisha vitu vyetu dayosisi yetu Tukuyu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Toka asubuhi saa 4. Yaani ni ile furaha. Kwa kweli tumepitia misukosuko sana. Kwa hiyo tulivyoambiwa kwamba leo tutakuwepo hapa asubuhi sana mapema, tuko hapa tunasubiri.
Asante. Kwa majina naitwa Mary Kibinga, natokea usharika wa Sinai, naimba kwa vijana Salvation Sinai. Ni mpambanaji kwenye hili jambo, tumepambana sana toka mwaka jana, lakini Mungu hakutuacha.
Aha. Aha. Mm. Mhm.
Watu wengi wametutishia mtakufanyia watoto wamuogope, lakini tukasimama na Mungu wetu.
Mm.
Tunashukuru Mungu ametupa kibali cha kuiona siku ya leo.
Mm.
Tulitamani sana, maana toka Jumanne iliyopita tulikabidhiwa magari na tuliahidiwa kwamba siku ya leo tarehe 22 Jumatano tuwe hapa.
Mm. Aha.
Mimi kwa kweli sijalala, nilikuwa naisubiri kwa hamu sana siku ya leo. Saa 2 mimi ndo nilikuwa wa kwanza kusubiria wenzangu, nilikuwa napiga simu na wajulisha kinachoendelea.
Mm. Mm.
Hatimaye tuko hapa, tumeshindwa hata kwenda kufanya kazi zetu zinazotuingizia kipato cha kila siku, ili tupambanie tu dayosisi yetu irudi Tukuyu.
Mm.
Kila mtu anapofanya kitu cha ukweli, yani simamia kweli, itakuweka huru.
Mm. Mhm.
Usiogope eti kwamba labda aliyepo juu ni ndugu yangu, labda kwamba atanifikirieje.
Mm.
Simamia kweli. Yani sisi tulikuwa tunataka tu haki yetu, kitu chetu kirudi, lakini nyuma ya pazia hamna kitu chochote kile.
Kwa majina naitwa Nuru Hosia, natokea ushirika wa Forest, naimba kwa Wainjilisti Forest.
Mhm. Mm.
Nashukuru Mungu siku ya leo imekamilika, yani na furaha hapa balaa.
Mm.
Naamini yani umeisha mpaka hapa, yani kwa maombi tumepambana,
Mm.
Sio
Mm.
kwa matusi
naamini umeshaisha.
Mm.
nini, tumekejeliwa vibaya. Mimi kuna watu wengine mpaka kwa tusalimiani wa nyumbani wanasali hapa, lakini Mungu ni mwema, anasikia maombi.
Mm. Mm.
Mungu wetu sio kiziwi, ukimwita asisikie.
Okay. Mm.
Lakini Mungu ni mwema, amesikia maombi. One ndi nyakiusa fijo.
Furahi sana. Eh.
Tukuntuvye marafyale kwa kumwanya.
Eh.
Ujua tupe.
Na lori na lori.
Yani tuiputa fijo pakiro na pamusi nunu rubonjo.
Na mpaka Isalesi tukuiputa.
Mm.
Totio kwa kialo tutura.
Mhm.
Ongogolo kumarike.
Mhm.
Tutute marafyale gumarike letu. Hogwike hapa saraisi ulu.
Mpaka Isalesi
Mhm.
Tukuntuvye marafyale kwa kumwanya.
tukuiputa, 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 tukuiputa.
Aha. Aha.
Tukutindaga kiala gwe kupirika.
Aha.
Ega bandu bikuiputa kupirika.
Aha. Eh.
Lodo tupirike marafyale kwa kumwanya.
Aha.
Kwa jina naitwa Tumaini Wakasege, natokea Forest, ni mwanakwaya wa Injilisti Forest.
Mm.
Mimi nina furaha sana na pia ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu anajibu kwa wakati wake.
Mm.
Wakati uliofika ni sahihi, ambao ndio sasa, ambao ndio tunashuhudia saa hizi kwamba vitu vyetu vilivyotoka makao makuu Dayosisi ya Konde vinarudi.
Mm.
Tunamtukuza Mungu kwa sababu kilio chetu ni kwamba amani iwepo, kwa sababu hata kama kusingekuwa hakuna amani, lakini tunajua Mungu anayetoa amani ndio aliyetoa amani mpaka sasa tumefika, na tunaendelea na ibada kama kawaida, na tunamshukuru Mungu kwa sababu watu wa Mungu kuna wengine wanaendelea kutuombea na sisi pia tunaendelea kuomba, ndio tunachomshukuru Mungu sana.
Mm. Mm. Mm.
Na jambo limeisha sana.
Kitu kingine tunachomshukuru kwamba jambo limeisha.
Eh. Mm.
Wanaosema bado jambo halijaisha, sisi limeisha, kwa sababu Mungu wetu tunayemwamini aliyekufa msalabani, kila kitu kilikwisha pale msalabani.
Mm. Mm. Okay.
Hata hivi leo kimekwisha na tuna furaha.
Okay.
Yani mimi nina furaha ya ajabu sana, yani
Kabisa.
Mm.
hivi napitia Sido kwenda kununua kuku
Aha.
Wacha we.
ninywe na ka Pepsi ka baridi ka
Kuchinja.
Uh-huh.
Big Pepsi
Enjoy na familia.
Sana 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 sana.
Uh-huh.
ili nifurahi, ni enjoy na
Enjoy na familia.
Eh.
familia yangu, kwa sababu mimi ni Mluteli pure.
Mm. Mm.
Yani nataka nimtangaze Mungu kupitia uruteli wangu kwamba neno la Mungu halipingwi hata siku moja.
Mm. Mm. Mhm.
Hadhihakiwi Mungu huyo.
Hata Mungu hazihakiwi. Yule anayemdhihaki Mungu, yani hata kizazi cha nne kitamlilia tu.
Mm.
Yani yule ambaye yuko kinyume na Mungu, ninamsihi kwa sababu wakati ndio sasa.
Mm.
Atubu, amwombe Mungu.
Mm.
Mimi siwezi nikamdhihaki mtu yoyote, lakini naomba mtu yoyote ambaye yuko kinyume na Mungu, anajua kabisa yuko kinyume na Mungu, sasa hatubu, kwa sababu saizi anaona kitu cha kawaida, lakini kizazi kinachofuata itakuwa ni vita kubwa sana.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana unakuta tunaanza kujiuliza chimbuko limetoka wapi?
Mm.
Kumbe kuna mtu alimdhihaki Mungu, alizihaki vitu ambavyo ni hekalu la Mungu, alilitukana na alitukana watumishi wa Mungu.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo atubu na kurejea kwa Mungu hivi sasa ninavyoongea mimi saizi, atubu kabisa.
Mm.
Mtu yoyote ambaye anajua kwamba amemkosea Mungu, kwa sababu hakuna aliyekamilika katika chini ya jua, wote tumemkosea Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Mungu wa kweli ambaye anatujua, tukimuomba toba, tukimuomba msamaha anatusamehe.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunaomba Mungu ambaye yuko mbinguni anatusikia. Wengi hata mimi pia niliumia, niliongea hata maneno yasiyo, lakini nimemwomba Mungu anisamehe kwa sababu nilikuwa nataka injili isonge mbele.